Na shughuli ya ng'ombe. Lakini baada ya nimekaa pale nasikia kuna azima moja nilikuwa naivaa hapa.
Mm.
Azima moja nilikuwa naivaa hapa, nyingine naivaa hapa.
Mm.
Na ni hirizi.
Mm.
Yaani unapokuwa unafanya jambo kama hilo hapo au lolote lile ambalo lina mwelekeo kama huu hapa, kama kuna hatari inataka kutokea, lazima upate habari.
Mm. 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 Nikwambie ndugu yangu.
Kwa nikwambia bana kuna nini?
Eh.
Nikawa nasikia azima, nikasema hapa kuna nini au kuna kitu. Hapo nilikuwa nawaza huenda wale wenye ng'ombe wameshafika maeneo haya.
Mm.
Na huenda sasa hivi wako wanaangalia aliyezishikilia ni nani.
Mm. Mm.
Basi baada ya kuona hiyo hatari nikasema sasa hapa cha kufanya niende yule jamaa nimuondoe pale ambaye alikuwa, alafu nisimame mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Nikishasimama yule pale nimwambia, yani ikiwezekana akimbie kwa sababu yule alikuwa hamna kitu yeye.
Mm.
Yeye aondoke.
Mm.
Nikamwambia bana hapa kuna hatari. Nenda.
Mm.
Sawa, kaenda. Sasa mimi nahisi kwa zile akili za kibinadamu, labda akahisi labda nataka kumzunguka.
Eh. Nataka kumzunguka. Kumbe ndo umeonyesha wema ambao hujaionyesha kwenye haya maisha.
Kwa tumekaa pale kweli, jamaa kama amekuja.
Eh.
Kuna mzee mmoja akawa anakuja ananifuata. Akitaka kuongea na mimi anafeli.
Eh.
Mimi nikajua aha, huyu hapa ndio mmiliki wa ng'ombe mwenyewe.
Eh. Ndio miliki mwenyewe.
Ndio mmiliki mwenyewe wa ng'ombe.
Eh.
Kila akija kuniambia, kutaka kuniambia kitu anafeli. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilichokiharibu pale. Kuna kitu nilichokiharibu. Unajua niliharibu nini?
Eh.
Hirizi ambayo nilikuwa nimevaa hapa.
Eh.
Ilikuwa kwa sababu kama kuna hatari inakuwa kama inanikaba hivi.
Eh.
Sasa nikawa nimeishika kama kujitaka kujikuna hivi. Kwa bahati mbaya nikaishika vibaya nikajikuta nimeikata.
Mm. Mm. Ehe.
Ile pale ikikatika, manake pale ile connection ya kile ambacho unachokifanya muda ule kimeharibika pale pale.
Eh. Hajiji.
Na nikasikia ta imekatika, hiyo inachungulia.
Mm.
Na ile ikishadondoka, ikidondoka chini huioni tena.
Mm.
Wala huwezi kuiona tena.
Huioni tena kwa sababu ni nafsi.
Kwa sababu ni kama nafsi, huwezi kuiona tena, imeondoka.
Mm. Mm.
Bwana nimekaa pale. Nilichokifanya
Mm.
yule mzee pale, manake ile baada ya kuharibika na yeye tayari manake si amepata ufahamu pale pale.
Mm.
Alipata ufahamu. Akaenda kuna kwa sababu polisi wanakuwa wako pale, polisi nini na nini wako pale. Akaenda jamani kuna mwizi huyu hapa baba kaniambia.
Eh.
Mimi nilichokifanya, kuna mzee alikuwa yuko pembeni yangu.
Eh. Eh.
Mimi nilisimama kwa nyuma yake.
Eh.
Yeye akawa yuko mbele.
Eh.
Wale watu walivyokuja mbio pale, walifika na mkamata yule mzee.
Mm.
Yule mzee walimkamata wakijua kwamba ndio mimi.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine mimi nilikuwa yeye, yeye akawa mimi.
Ehe.
Kwa yule mzee yani kwa sababu alikuwa unajua wana hasira sana Wasukuma.
Eh.
Acha mchezo kabisa.
Mm.
Yaani walimshambulia pale ndani kama dakika 5.
Mm.
Akameshakufa pale pale. Yaani walimpiga sana pale pale.
Walimpa vibaya.
Mimi nilifanya pale nikaa nimeondoka.
Mm.
Sasa nilivyoondoka, mimi nakuja huku mbio nakuja kumtafuta nani? Yule bwana yule nilimwambia kwamba aende. Kumbe sasa nakuja kupata habari kumbe yule naye tena amekamata amempiga. Wamempiga naye wamemuua tena. Kwa walikufa watu hao wawili, yule mzee na yule jamaa ambaye tulikuwa tunafanyaje?
Wawili. Fanya kazi.
Tunafanya naye kazi. Kumbe alivyoenda sijali labda anataka kumzunguka kumgeuka, akawa amerudi.
Mm.
Na alivyorudi akawa anaulizia habari, bwana yule alikuwa na ng'ombe hapa ilikuwa kwaje? Akasema ah, kumbe nao ulikuwa uko naye. Wakakamata. Kule yani kule ni kuhukumu tu. Na matukio kama sasa kama anaripotiwa sina uhakika.
Hayana hata polisi.
Kabisa kabisa.
Eh. Ah, see.
Kwa hiyo nikawa nimefeli kwa namna hiyo sasa.
Ehe, sasa matukio yote yanaendelea huko Mwanza, wenzako walikuwa wanasemaje sasa? Muda wa vikao.
Yaani muda wa vikao kule.
Mm.
Yaani wao walichoniambia kwamba walichokikosea,
Mm.
kwanza walifanya kazi na mtu ambaye hayupo katika system, yani hayupo katika mfumo sio mtu wetu.
Sio mtu wetu. Mm.
Na kiasi kwamba kama ungetaka hivyo, tungetafuta washirika wapo wengi kwenye kikao, unaweza kutoa hoja.
Mm.
Mimi nataka kufanya 1 2 3 4 5.
Kwa chochote unachotaka kufanya hakuna mtu anakukatalia.
Unasema unasema.
Hakuna mtu anakukatalia.
Hamna kukatalia.
Hakuna hata busara kwamba hii sio kizuri.
Hamna. Kizuri tena?
Mm.
Hapana, hamna kizuri hapo.
Yaani wewe ukitakuwa na mtukio mbaya ndo kazi yenyewe.
Yaani hivyo. Jamani mimi nataka nifanye biashara.
Eh.
Mtu naimwona na nyota nzuri naichukua na kaa nayo naiuza.
Mm.
Inakuwaje?
Eh.
Tunapewa ushauri pale. Bana tunaangalia bana, tunaangalia nyota yako iko vipi, vimeendana na hiyo kazi.
Mm.
Unapewa masharti unapewa.
Unapewa kazi.